Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi, Mheshimiwa Mama Mariam Mwinyi, mke wa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Mheshimiwa Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa na Idara Maalum za SMZ, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Mkoa, waheshimiwa viongozi mliopo kwenye jukwaa kubwa, ndugu wananchi, mabibi na mabwana, asalamu alaykum. Mheshimiwa Rais, awali ya yote nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu kwa kutuwezesha asubuhi ya leo kukutana hapa pale Kiongele, na hapa tupo Kiongele. Katika utambulisho kule mkoani, katibu tawala alikuambia anaanza kushiriki leo, lakini hasa mambo yangu yatakuwa kuanzia kesho. Nikamwambia inawezekana halijui jimbo la Tumbatu vizuri. Kwa hiyo hapa ni jimbo la Tumbatu mheshimiwa. Kwa hiyo karibu pale Kiongele iliyopo ndani ya jimbo la Tumbatu. CCM oye! Kwa nini CCM? Kwa sababu Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi alipokuwa akitembea kutangaza ilani ya uchaguzi wa Mapinduzi ili wananchi wampe ridhaa, alitembea maeneo tofauti na kuzungumza na wajasiriamali wadogo wadogo, wakiwemo wajasiriamali wa Mkokotoni ambao walikutana nao pale sokoni Mkokotoni, na wajasiriamali aliyokutana nao katika jimbo la Tumbatu aliyokutana nao kule Fungurefu. Sasa kwa ahadi ya wale wa Mkokotoni na wengineo, maana yake leo hii imetumia. Kwa hiyo ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi aliyoitangaza Dr. Hussein Mwinyi, maana yake leo tumeitimiza mwaka mmoja na nusu baadaye. Kwa hiyo Dr. Hussein, hongera sana. Ndio maana nahitaji CCM kwa sababu yeye alitembea na ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo kwa hili kama alivyosema Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, maana yake leo Dr. Hussein Ali Mwinyi amekamilisha ahadi ya ilani ya uchaguzi wa CCM kwa kuitekeleza kwa vitendo katika shehia hii ya Pale, katika eneo la pale Kiongele, kuwajengea jengo la kufanyia biashara zao wajasiriamali wadogo wadogo. Wajasiriamali oye! Kwa hiyo mheshimiwa, mimi mwanasiasa, chakula changu ni maneno, uzima wangu ni maneno. Kwa hiyo nisikifanye kiriri hiki kama ni kiriri changu, ni kiriri chako. Mimi nimekuja tu kutoa neno la shukurani. Tunakushukuru kwa kutekeleza ahadi hii, lakini vile vile niseme kwamba tunamshukuru sana Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan. Muungano oye! Kwa kuelewa majukumu ya muungano kwamba muungano huu ni wa nchi mbili huru zilizoungana mwaka 1964, Zanzibar huru na Tanganyika huru, lakini wanaobeba dhamana ya mikopo mpaka sasa hivi ni Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa kulitambua hili, ndiyo maana Mheshimiwa Rais, baada ya makubaliano yenu, hizi fedha za COVID kwa mkopo wa IMF zimekuja. Kwa msingi huo, nampongeza Mheshimiwa Rais, na spiriti hii nadhani itaendelea. Haya ni madogo, inawezekana Mheshimiwa wewe unajua siri zaidi, makubwa yanakuja huko mbele tunakokwenda. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, kama nilivyosema, mimi ni mwanasiasa, si mtaalamu. Kazi yangu ni kusema, naweza nikakaa mpaka jioni hapa tukapoteza.